Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani matukio ya mauaji ya askari polisi na uvamizi wa vituo vya polisi yanayoendelea mara kwa mara hapa nchini. Mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Helen Kijo Bisimba amesema kuendelea kutokea kwa vitendo hivyo ni kipimo cha namna gani jeshi la polisi limeweka ombwe na mahusiano kati yake na jamii. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dr. Kijo Bisimba amesema matukio ya kuvamiwa vituo vya polisi, kuporwa silaha, kuchomwa moto na kuuawa kwa askari si dalili nzuri kwa jeshi hilo ambalo ndilo tegemeo kubwa la ulinzi na usalama kwa jamii. Amesema katika kipindi cha miaka ya nyuma matukio kama hayo kutokea ilikuwa ni nadra sana, lakini sasa hali imekuwa tofauti.
Hilo jambo kusema kweli, kwanza ni la kulaani kabisa, na tunapolaani kwamba kuna watu ambao wana tabia mbaya kama hizi, lakini pia tunajitazamisha kama jamii. Kama jamii inakuwaje pawe na watu wa namna hiyo ambao hawafahamiki kwenye nchi ambayo ina vyombo vya kiusalama? Kama watu wanakuwa na uthubutu wa kusogea kwenye kituo cha polisi wakiwa na silaha na wakaweza.
Dr. Kijo Bisimba akaangalia athari zinazoendelea kulikumba taifa kutokana na matukio ya jamii kuendelea kujichukulia sheria mkononi bila kuchukuliwa hatua zozote.
Hii mambo ya watu kuchukua sheria mkononi, kwa vitu vikitokea wanachukua tu sheria mkononi, wanaweza wakaua tu, alafu unaona haichukuliwi kwa uzito wake, mazao yake ni mambo kama haya. Jeshi la polisi mara nyingi huwa linajieleza kwamba linapata taarifa mbalimbali za mambo mbalimbali. Kwa hiyo mambo kama haya, matukio ya ujambazi haya, kama kweli ni ujambazi au ni ugaidi, yangekuwa pia polisi wameshapata taarifa kwamba kuna matukio kama haya yanatokea. Lakini pia unajiuliza wale polisi wanaokuwepo kwenye vituo vyetu wamejizatiti kiasi gani?
Aidha, kutokana na kuporomoka kwa maadili ndani ya jamii na baadhi ya wasimamizi wa vyombo vya sheria na usalama.
Hali kama hii nadhani ndio inaweza kuwa imeanza polepole kumomonyoa ile hali ya raia kuiheshimu polisi, kuiamini polisi, na kidogo kidogo tumeanza, nimesema tulianza kusikia, nadhani mara ya kwanza nilisikia huko Lushoto watu walivamia kituo cha polisi wakitaka kuwatoa watu. Watu wanavamiaje kituo cha polisi? Baadaye mnasikia kituo cha polisi kimechomwa. Jamani, kwa nini vitu kama hivi viende? Alafu pia nchi hii nimewaambieni kumekuwa na ombwe la uongozi.
Hivi karibuni kumekuwa kukiripotiwa matukio yasiyo na uoga yanayodaiwa kufanywa na wahalifu ama jamii ya kuvamia na kuchoma vituo vya polisi, kuuawa askari polisi na kupora silaha, matukio.